Kenya hiyo presida unaambiwa ni kawaita mafundi wamekuja Ikulu wako mtiti, yani nyomi ninavyokuambia mwanangu, masela vijana hivi bobu. Ah, baba sikafika point hiyo, anawaahidi vitu tupendavyo wa Afrika. Sikia sasa hiyo.
Kila kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila ndio.
Mimi nakwambiaje, hata ile Mungu alisema sijui zaeni muijaze nchi mkaongezeke mfanyaje, ile tulipewa Waafrika mwanangu, cheki ya watu walivyoshangilia babake sio poa. Haya sasa, akati anamaliza maliza nini akasemaje?
Lakini sasa nyinyi niwaulize, nimesema tutalipa mama apate mtoto, lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu, mimi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama.
Mkubwa katangaza anaenda kuhutubia taifa, katokea nabii anaitwa Riggy G. Kaisha jua mkubwa anaenda kuongea kitu gani.
Sasa leo saa 1 nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20.
Yaani Riggy G, unajuaje hivi vitu na upo uko ndani unajuaje?
Hiyo Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu.
And by 2050,
Eh?
2050,
This guy thinks Kenyans are fools.
Mheshimiwa, ulisema president akitoa speech atatoa vision ya 2060. Sasa mheshimiwa, mbona president kusema hivyo? Mkubwa ulichanganya maelezo mkubwa au inakuwaje?
Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema vision post 2030. Ati vision long term. Ni ile ile tu vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja.
Mheshimiwa, baada ya mkubwa sasa kutoa ile speech akapindisha pindisha tofauti na wao ulivyosema. Tupe hali yake ilikuwaje usiku ule? Ulikuwa usiku mzuri kwake au ilikuwaje? Maana wewe ndo mtabiri wetu bana, tunakuamini.
Wanasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you.
Watu wanasema bana, inabidi mkubwa abadilishe saiko yake mpaka yani Wakenya wamevurugwa wewe. Haya mheshimiwa, mimi namaliza bana. Sema neno moja kwa mkubwa.
Wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto anaweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake?
Hiyo nchini Kenya, makamu wa rais kasahau jina la mkubwa wake wa kazi.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Haya, upande wa pili watu wapo kwenye kampeni zao huko. Gunzi wakatokea mwanangu akaanza kurusha mawe kwenye umati wa watu. We.
Mwanasiasa mbona kadili nao perpendicular babu.
Sitaki mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadeal nao hapa siku ya leo. Sawa sawa.
Sasa lengo la wapinzani Kenya ni hili moja.
Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino. Kisha tuwapeleke wapi?
Aya, je, wapinzani watakubali kwa kitu kimoja? Mchongo ndo uko hapo.
Tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto?
Bas. Mkubwa anaimbisha kwaya au unasikia vibaya?
Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, nako wengi wamekaa.
Basi mkubwa, tutam. Tutam mkubwa.
Kitabu ya Hosea.
Basi mkubwa. Sasa Kenya msemo ambao una trend ni huwa weka mawe.
Halo, halo, halo. Weka mawe. Weka mawe.
Weka mawe unajua. Sasa Marcelo anamwambia oya mkubwa, hiyo haishi mpaka ishe. Nawe tunataka uweke mawe. Wanamwambia mkubwa akaona sio kesi, mkubwa akatia mawe na yeye.
Si tumemaliza? Sasa imebaki nini? Eh? Ati? Ati nifanye ile kitu? Ati niweke mawe? Ah, my goodness. Mimi nitaweka mawe leo, lazima niweke mawe.
Kenya ndo nchi pekee duniani, yani raia anageuka askari, askari anageuka raia hapo hapo. Yani maaskari wameambiwa kapi, weka gari pembeni, weka defender pembeni. Raia wakawa maaskari toka nje, wakaanza kuwasearch maaskari. Maaskari wakafunua mabegi, funua hamna kura zetu, watu wanasearch kura zao. Don't try this at home kwa babake. Raia wakawasearch maaskari, maaskari wakafungua mabegi. Babake. Kenya ndo nchi pekee duniani, yani raia wake anaweza kama amepigwa dola na wakupigana na story, akasema ngoja niende kwenye defender la polisi nikale story na mapolisi.
Eh? Niko chonjo.
You are born a pilot but forced to be a driver.
Toka, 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 tunataka kuenda. Sasa tuende na wewe wapi?
Hapo polisi wamemchoka, anataka kusepa babu. Oya toka, mzee anasema mimi sitoki, nipelekeni huko huko. Ah, Kenya kiboko wewe.
Toka, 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 tunataka kuenda. Sasa tuende na wewe wapi?
Nisukume.
Tukupeleke wapi sasa?
Go ahead.
Tukupeleke wapi?
Station.
Ukafanya nini?
Ukafanya nini?
Salimia watu.
Sisi watu wote ndio wako hapa.
Nani? UCI? Chief Center ya polisi.
Tukutoe kwa nguvu.
Go ahead. Use excessive power. You can.
Ati use excessive power. Wewe toka bana, tunataka kwenda.
Wewe, regardless. Weka misero.
Si utoke nje bana.
Book. My book. Nataka kujua kwa OB number.
Ai.
Buda, Kenya wachekeshi. MP kakamatwa, wananchi wakaandamana. Leo MP kaachiwa. End of the story buda.
Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia atasalia korokoroni usiku huu ambapo anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Kamukunji hapa Nairobi baada ya kukamatwa mapema leo.
Release Kaguchia. Failure to that, we are demonstrating until you release him. Final.
Release Kaguchia.
Mkubwa leo alikuwa kanisani kama kawaida, akapewa nafasi ya kuongea, akaongea.
Rais Mwai Kibaki alipanga mambo ya Vision 2030. 2030 imekaribia. Lazima tuwe na maono ya mbele.
Mheshimiwa Riggy G, una kipi cha kusema?
Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo.
Basi baba, basi mheshimiwa, basi. Kenya kuna mtu anaitwa Sifuna, mama ana nyomi nyomi, yani huko mkubwa alipo nadhani anapata headache sasa hivi. Cheki nyomi hilo. Sasa hapo sasa hivi slogan ni moja tu Kenya, tawe. Sema mkubwa, hiyo tawe yake mbona anaipiga kama suu ya Ronaldo au shabiki wa Ronaldo?
Ukabila, umaskini.
E bana, ana nyomi yani kiasi kwamba wameamua kumtangaza kwamba ndo rais sasa. Bana wewe.
Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Haya, mkubwa huko alipo ana kipi cha kusema?
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One time.
Just in case you forgot. Tunangoja elections tumtoe. Tumtoe. Tena. Tumtoe Siaka.